Kama kawaida, hii ni Swahili 03 TV, kwa hiyo tunaripoti vitu ambavyo vinakuhusu zaidi. Sasa kuna video kadhaa ambazo zimekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa hizi ni video ambazo zinaonyesha vurugu mechi katika maeneo ya Magomeni. Inaonekana ya kuwa wananchi ama baadhi ya wananchi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamecharuka na wengi wao wanavamia mabasi aina ya mwendokasi. Ikumbukwe ya kuwa mabasi ya mwendokasi ni mabasi ambayo yamekuwa na changamoto za hapa na pale na imepelekea wananchi kucharuka, yani ile hali ya wao kujihisi ya kuwa wanakomolewa na wahusika. Sasa hizi ni video ambazo zimekuwa posted na Mange Kimambi na zinaonyesha wananchi wakivamia mabasi ya mwendokasi, wanapiga kelele. Ya Magomeni ni wadi ambayo inapatikana katika maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na hapo mwanzoni Mange Kimambi aliwahi ongelelea ile ishu ya maandamano ya tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Sasa huu ni maandamano ambao unatarajiwa kufanyika nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata ingawa asasi za kiusalama zinasema kuwa wako tayari zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, yani watu wamelindwa na mali zao pia zimelindwa. Sasa baada ya kuposti video hizi, Mange Kimambi ameandika hivi: Watanzania amkeni, mnalala mnaragani na huku wananchi wanaanza kuandamana kabla ya tarehe 29. Kumenuka, watu wanazivunja mwendokasi muda huu huko Magomeni. Alafu akamtag Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kuendelea hivi: Samia Suluhu Hassan, endelea kujidanganya kuwa Watanzania ni waoga wa kuandamana na kwamba watakuacha ufanye kampeni hizo za kitapeli, kampeni za pekee yao, tena ukishindana mwenyewe, maana huna mshindani, alafu ujichague mwenyewe kuwa rais, na watu milioni 60 wataogopa kuandamana eti kisa wanaogopa hao mafisadi wako watatu, Wambura, Mkunda na Mombo. Alafu pia akatag CCM na kusema hivi: CCM Tanzania, kama bado mmegoma kusoma nyakati basi sawa. Endeleeni kujidanganya kuwa Watanzania hawawezi kuandamana tarehe 29 Oktoba. Endeleeni kuwanyima wananchi haki zao. Ila tunasema hivi, tarehe 29 Oktoba msijitie hamkujua, msijitie kama mlipata surprise. Dalili zote za maandamano ya kihistoria zimeonekana mapema, ila uchu wenu wa madaraka na ufisadi wenu unawafanya mnashindwa kabisa kuwasikiliza wananchi wanachokitaka. Mmeweka wizi wa mali za umma mbele zaidi ya mmeweka wizi wa mali za umma mbele zaidi ya amani ya nchi. Mmegoma kusikiliza vilio vya Watanzania sababu mmeweka uchu mbele. Alafu pia tena akamtag Mama Samia Suluhu Hassan na CCM akaendelea hivi: tunachokitaka ni haki tu, tunachokidai ni haki tu, na haki tutaichukua wenyewe, hatutaendelea kuwapigia magoti, mtupe haki. Sasa ni baadhi ya video ambazo zimekuwa posted na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, na ni video ambazo zimetembea kwa kasi zaidi zikiwaonyesha wananchi nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni sehemu za Magomeni jijini Dar es Salaam kule Kinondoni, wananchi wanavamia mabasi ya mwendo kasi, yani wanapiga kelele, na Mange Kimambi anasema kuwa hii ni ishara tosha ya kuwa maandamano ya tarehe 29 bana Oktoba ni maandamano ambayo itafanyika wapende wasipende. Sasa anamaanisha asasi za kiusalama na viongozi kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaegemea serikali. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi baada ya kudondosha video kadha wa kadha ikionyesha baadhi ya Watanzania ambao wameanzisha vurugu mechi katika maeneo ya Magomeni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa wanavamia mabasi ya mwendokasi, wanapiga Yale mabasi mawe. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Hawa_Kimaro anasema alhamdulillah, mambo kwa vitendo saa hii, akaweka emoji ya fire. Alafu Davido 120 akaweka mkono wa mtu ambaye anashukuru. Romi_official88 anasema I'm proud of you guys. Buchard JR ameweka emoji kadhaa za fire. Alafu huyu anajulikana kama Ramaraya 98 anasema good. Wa Nuru Vazi amesema asante da. Alafu Malveria Salti anasema hii ni mwanzo tu, bado siku 28 mbele, hii CCM tunayo. Alafu huyu anajulikana kama Oscar Jona 2023 anasema safi sana aisee, mpaka kieleweke. Kuna huyu mwingine ambaye anajulikana kama Lugo_255 anasema vijana wenzangu, tutakaandamana tarehe 29. Kumbuka kuchaji simu ikae full, halafu washa data, washa location kabla hajatoka ingi Google Map, ingia profile, share your location kwa watu wako ili ikipata tatizo wanajua ulipo. Ukikamatwa na ukapelekwa popote tunaweza kujua ulipo, waambie wana tukaandamane. Sasa huyu mwingine anajulikana kama ms_Jonathan anasema Watanzania sio wapole, ni wavumilivu tu, Mungu atusaidie. I am praying for my country. Alafu akaweka mkono wa mtu ambaye anasali, alafu pia akaweka bendera ya nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ACSZ_26 anasema happy birthday, imeanza mapema sana. Alafu Monsuli_Tizi anasema leo tarehe ngapi kwani? Alafu Dina Shadir anasema wa mikoani hawawezi elewa hii, ila ni mateso sana. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi kwenye mtandao wa Instagram. Sasa Mange Kimambi video kadhaa zikiwaonyesha watu katika maeneo ya Magomeni kule Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa wanarusha mawe ama wanapura mawe kwa magari ya mwendokasi katika sehemu husika. Sasa hii ni hali ambayo imeleta taharuki katika sehemu husika pale Magomeni. Sasa wananchi ni kama wamecharuka, wanasema kuwa ebana, mumetuchezea kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa sisi kuwawajibisha. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa hii channel na vile vile kucomment na vile vile kushare kile ambacho tunafanya pale. Tunaweka vitu ambavyo vinakufaa, vinakuhusu zaidi. Ni Swahili 03 TV.
Jamani, kwani
Au ameshushwa? Moja watu wanafunzi hao wametokea mjini.
wanafunzi
Alafu kumbuka kulikuwa kuna mwendo kasi hapa imesimama muda mrefu.
imesimama muda mrefu.
Mimi ndo nilikuwa nayo.
Ipeleke gerezani. Umesikia?
Gerezani kumetulia.
Kumetulia, askari wapo.
Eh?
Oh, hapana pitika kweli hapo. Ah, kumamake tupitie huku. Oa, tugeuke tu. Eh, pita barabarani kabisa kule. Ah, kumama. Kuna hata kupigwa.
Pitika kweli hapo. Ah, kumamake tupitie huku.
Wanapigana watu watulia
Oya. Tugeuke tu. Pita barabarani kabisa kule. Ah, kumama.